Sikiza nikwambie, chochote kitokee, lakini lazima mke wangu nimpeleke hospitali.
Sasa wataanza na mkeo. Kama uniamini utaona.
Haijalishi hata kama wakianza na nani, lakini mke wangu lazima awe salama.
Nakusikia sana Masailo.
Hivi unakumbuka nilikwambia kuna ndoto nimeota nipo kijijini? Kwenye hiyo ndoto nilikutana na lijitu. Na hilo lijitu likanipa kitu. Iko kitu wakati wewe unatoka kwenda uani nilikiona hapa. Hapa. Nimekiona hapa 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 kwenye hii hapa hii meza ndoo yetu hii hapa. Nilikiona kile kile alichonipa yule mbaba kule kijijini kwenye ndoto, nilikiona hapa mke wangu. Sasa nashangaa sasa hivi narudi tena hapa mimi sikioni iko kitu. Nini mke wangu? Eh? Nini? Nini? Hebu ngoja, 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 ngoja. Sio nini? Eh?
Pisha njia ya mtoto vipi?
Masailo, usimpeleke mke wako hospitali.
Unasemaje wewe? Nisimpeleke mke wangu hospitali alafu iweje? Basi tulia. Tulia, jikaze.
Nisikize mimi, usimpeleke mkeo hospitali. Huko unapompeleka si salama.
Unamaanisha nini sasa? Mbona sikuelewi?
Najua unielewe, lakini jitahidi unielewe.
Sikiliza, mke wangu ana hali mbaya sana wewe mtoto. Nipishe njia nipite.
Masailo, una maana hii sura uikumbuke? Hebu nitazame vizuri, nitazame, usiniogope. Sasa unakwenda kupoteza kiumbe.
Sikiliza, mke wangu ana hali mbaya sana wewe mtoto. Nipishe njia nipite.
Masailo, unielewe, usiende huko, sio kuzuri, ni hatari. Nilikuonya usishiriki nao, watakwenda kuangamiza dunia.
Sikiza nikwambie, chochote kitokee, lakini lazima mke wangu nimpeleke hospitali.
Sasa wataanza na mkeo. Kama uniamini utaona.
Haijalishi hata kama wakianza na nani, lakini mke wangu lazima awe salama.
Nakusikia sana Masailo.
Utawala wa Giza.
Samahani. Nakuomba sana, nakuomba sana sana. Naomba umsaidie mke wangu ajifungue salama tafadhali.
Usijali, nipo hapa kwa ajili ya kumsaidia mama pamoja na mtoto. Kwa kuwa na amani kabisa.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Haina haja ya kushukuru, huu ni wajibu wetu. Hivi ulisema yule ni mtoto wako wa kwanza eh?
Ndio, ni mtoto wangu wa kwanza. Sijawahi kabisa kuwa na mtoto. Ndio maana nakuomba sana nesi wangu, nipambanie mke wangu ajifungue.
Oh, hongera sana. Mke wako ana afya nzuri sana. Naamini mtoto wako atakuwa na afya njema.
Nitashukuru sana. Kiukweli nitashukuru sana, sijui hata niseme neno gani.
Basi acha nikamwekee maji ya uchungu ili madaktari wafanye kazi yao.
Sawa.
Vipi, unaendeleaje binti? Bila shaka saizi unaendelea vizuri eh?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri, japo na maumivu tu ya tumbo yanasumbua.
Hilo ni swala la kawaida tu, kwa sababu mama mjamzito anapokuwa anajifungua kuwa kwenye hiyo hali ni kitu cha kawaida tu. Mimi nadhani hiyo ni hali ambayo itaisha. Atakuja nesi kwa ajili ya kukuwekea maji ili kuweza kukamilisha ile idadi ya maji ambayo uliandikiwa kwa ajili ya kuwekewa, na tunahitaji mtoto kwa ajili ya kumpeleka kupata chanjo tofauti tofauti ambazo watoto wanapozaliwa wanatakiwa wapate. Kwa hiyo inabidi tumpeleke kwenye chumba cha chanjo. Sawa eh?
Sawa daktari, haina shida. Mimi nitashukuru sana.
Sawa. Basi kuwa na amani.
Mke wangu mtoto yuko wapi?
Mtoto kamchukua daktari.
Ameondoka daktari. Huyu anaondoka hapa sasa ni daktari?
Ndiyo, kamchukua mtoto daktari, amesema anampeleka kwenye chumba cha chanjo.
Hapana. Zolea mke wangu. Huyu anaondoka hapa sio daktari. Aliyetoka na mtoto hapa sio daktari.
Sio daktari.
Yule si daktari. Aliyemchukua mtoto sio daktari mke wangu.
Masailo, unamaanisha nini kusema sio daktari?
Kuna kitu kinaendelea hapa. Hebu subiri, nisubiri.
Vipi? Kuna tatizo?
Ndiyo, kuna tatizo. Mtoto wangu amechukuliwa sio muda mrefu hapa, na aliyemchukua naamini sio daktari, kwa sababu amevalia mavazi ambayo sio ya kidaktari kabisa.
Maskini, poleni sana. Kesi kama hizi zimekuwa nyingi sana, na sio kwa hospitali yetu tu, imekuwa janga kwa kila hospitali. Kiukweli hali inatusumbua sana hapa sisi wahudumu. Wanapokuja sisi huwa hatuna kumbukumbu kabisa, ila atakavyoondoka kumbukumbu zinaturudia. Yaani hii hali inatusumbua sana, tena kwa muda mwingi inatusumbua, hatujapata ufumbuzi bado. Na cha kushangaza, wanapotea watoto wa kike tu, hatujawahi kupokea kesi ya watoto wa kiume.
Najua mke wako ni mjamzito na sio muda mrefu atajifungua, lakini mtoto atakayejifungua sio wa kwako, na kama mkeo atajifungua mtoto wa kike, basi hiyo utaishika kwa mkono wako wa kushoto. Hakikisha unaibana sana. Sisi tutakuja kumchukua huyo mtoto.
Mwanangu mimi jamani, mwanangu,
Naomba ujikaze. Sikiliza, nisikilize. Kuna kitu unatakiwa kufanya hapa, sio bure. Nisubiri, nisubiri nakuja. Nisubiri narudi sasa hivi, sawa?
mwanangu mimi jamani.
Pole sana dada, kama hutojali, naomba nipajue kwenu, kuna kitu nataka niwaambie. Nina shida, tarudi baadaye.
Unamtafuta nani?
Nilikuwa nakutafuta wewe. Nilikuwa nakutafuta wewe. Uliniambia nisimpeleke mke wangu ile sehemu sio salama. Lakini mimi nimempeleka na hatimaye mtoto wangu sijui ameenda wapi. Nataka nijue wewe ni nani. Niambie wewe mtoto ni nani?
Masailo, sikio la kufa alisikii dawa, lakini wewe ukutaka kunisikiliza, ukutaka kunielewa, ndo haya sasa imekukuta.
Ili hata kama ingelikuwa wewe ungeweza. Ingelikuwa wewe ungeweza. Namuona mke wangu yupo katika hali mbaya, nisimpeleke hospitali. Inaonekana kuna kitu unakijua. Naomba uniambie ukweli, wewe ni nani na kuna nini kinaendelea hapa? Kuna mtu nimeona amemchukua mtoto lakini simjui ni nani, na inaonekana kabisa wewe unafahamu kila kitu. Kwa nini usiniambie?